Kwanza nashukuru mchezo umekwisha salama na kwa kweli nimekubali matokeo, timu imepoteza mchezo, lakini sina budi, itabidi nijipange kwa mchezo ujao unakuja ambao tutacheza nyumbani tarehe 14 na Lipuli. Ndio kazi iliyobakia. Huu mchezo wa kwanza kwangu mimi umeshaisha, niwaze mchezo unaokuja. Naweza nikasema shida kwa kweli katika mchezo unabadilika, ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo kwa upande wangu niseme leo defense imefanya makosa, tumeruhusu magoli ya kizembe yametuharimu. Na hicho kitu ambacho tulikizungumza toka kipindi cha kwanza, tukarejea tena kipindi cha pili, lakini unajua mchezo, mchezaji wana makosa madogo madogo ambayo amesababisha timu kufungwa goli za kizembe mbili za mwisho. Plan B tulikuwa nayo, tumewafahamisha vijana wacheze vipi na wamejaribu, lakini niseme tu mchezo kwa kweli leo wameweza kutudhibiti, hususan wale madefense wa simba warefu, na tuliwaambia vijana chezeni zaidi chini, lakini kuna wakati wanalazimisha, imekuwa bahati mbaya. Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kimetuharimu kwa sababu mbele mpira kuna wakati unakaa, kuna wakati haukai. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatumia sana katika second ball kupokea na kuweza kufinish.
Unakiri kwamba timu yako ilikuwa ni dhaifu mbele ya Simba?
Sio dhaifu, sio dhaifu. Timu imecheza uzuri tu kwangu mimi. Sio dhaifu. Timu imecheza uzuri. Mpira wa mguu ni mpira wa makosa. Nirejee tena. Timu imefanya makosa, imetucost. Kwa hivyo so nikasema kuwa timu yangu dhaifu, hapana, sio dhaifu. Tumepambana, tuna kiwango cha ambacho tunakihitaji. Sema ni nafasi tu, tumepoteza nafasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili vile tumepata nafasi mbili tumetupa. Kwa hiyo nadhani na hizo pia zimechangia kwa mchezo zaidi kuwa mgumu kwa upande wetu. Mchezo wa kwanza ndio umeshaisha, nadhani sasa hivi tunawaza mchezo wa pili. Kwa hivyo tumefanya makosa mchezo wa leo, tunakwenda kujipanga mchezo ujao, tusirejee tena makosa, tuweze kuwin na imani tutapata matokeo.
Before the game, we knew that it will be difficult because we were affected this week by this elimination. So I asked the player to make a very good start, to try to score as soon as possible. And it was very good during 15 minutes, and we score, okay? After, we play a little bit more, too much comfortable. Second half, we came better. I asked them again to make the difference, to score a second and a third one. So we did it. But after, to be honest with you, I'm pissed off regarding the 15 last minutes we made, because we have to score a fourth one, a fifth one, and instead of that, we are playing like children, and we concede a goal. So for a professional team like us, no, that's unacceptable. So it's all of you, since 5-6 weeks, you ask me about Brazilians, Brazilians, Brazilians. So you saw them today. So make your comment regarding that. And regarding Meddie Kagere, we know that Meddie is a striker. He smelled the goal. He scored 2 times, and we will need him, because right now I just have one forward, one striker. It's him, because Bocco and Da Silva are injured. But I'm very satisfied also when Miraji came in, he made the good things, and it's a good thing for the future. Yeah. When things like that happen, we have two ways. Or we give up and we cry and we cry and we cry.
Do you cry?
Do you think I'm meant to cry? Or you react and you say, okay, it's done. We look forward and we show everybody that we are the best team in Tanzania. And we begin to show that this afternoon. First of all, I had to make some change because we had some injuries. And also, you remember last year I told you that I have a group, 24, 25 players, and I trust everyone. So I need to give them the chance as well to perform and to play. And today it was 4 days after an elimination. So the team changed like that. So it means that I can count on 20, 22 players, and it will be important because the season will be very long. It's the first league game, and we already played without 7 players who were injured. So we will need everybody. Yes.
Moments in your life?
My friend, past is the past. And about my life, life is not only football. Huh? It's a lot of other things. Huh? So that's past. Finished. Elimination, it's finished. Let's check and look forward now.